Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hizo takwimu utajua wazi kwamba bado kiwango chetu cha ubanguaji ni kidogo, kwa sababu msimu wa 2017-18 Tanzania tulifikisha mavuno ya korosho tani 312,000. Kwa hiyo kinachobanguliwa ni kiasi kidogo sana. Sasa kwa kuwa mkoa wa Mtwara na Lindi umeshatenga maeneo ya uwekezaji hususan wa viwanda vya korosho, je, serikali itatoa vivutio maalum ikiwemo kufuta baadhi ya kodi ili wawekezaji hawa waje mikoa ya Mtwara na Lindi kuwekeza viwanda vipya vya korosho? Swala la pili, mavuno ya korosho hutegemea sana upatikanaji wa pembejeo, na niipongeze bodi ya korosho kwa sababu wale wakulima ambao hawajalipa fedha zao za korosho inatoa mkopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna urasimu mkubwa sana wa kupata hiyo pembejeo. Je, serikali haioni ni muda mwafaka sasa badala ya mkulima kudhaminiwa na AMCOS na serikali ya kijiji na mkurugenzi, waondoe huo mlolongo mrefu ili wakulima wadhaminiwe na AMCOS na kupewa hiyo salfa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa jitihada kubwa anayofanya katika kufuatilia juu ya maendeleo mazuri ya zao hili la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kuweka vivutio kwa ajili ya wawekezaji, kimsingi serikali imekuwa ikifanya hivyo hasa kwa viwanda vyote ambavyo vinatumia malighafi inayozalishwa hapa nchini. Na hivi karibuni tumeshuhudia kwamba kodi zimeondolewa kwa ajili ya kuwezesha viwanda hivyo viweze kufanya kazi. Lakini hali kadhalika tunajaribu kuendelea kuona kwamba vile viwanda ambavyo vilikuwa kwa siku za nyuma vina bangua korosho, lakini kwa sasa vimekuwa havibangui na vikaendelea kuwa kama maghala. Kwa hiyo tunajaribu kuwaunganisha sasa na wawekezaji wengine ili waweze kutumia viwanda hivyo katika kuwekeza mashine na waweze kubangua korosho pasipo kulazimika kuanza kujenga upya pamoja na maeneo hayo ambayo yametengwa. Niupongeze sana mkoa wa Lindi na Mtwara kwa jitihada ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la pili kuhusu pembejeo, swala lake alivyolizungumza nimelisikia, lakini niseme tu kwamba tungependa zaidi kuona kwamba pembejeo hizo kwa wale wanaoagiza na kuzileta waweze wao wenyewe kuziuza kwa kulingana na uhalisia wa maeneo kuliko tu kutegemea kwamba serikali yenyewe hiyo inaingilia alafu badala yake kutokuwa na usimamizi pengine unaotakiwa. Lakini hata hivyo mawazo yake tunayachukua na yataendelea kufanyiwa kazi.